Kuona muujiza wa Mungu katika maisha mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengine huwa wanaacha kung'ang'ania baraka za Mungu, wanaanza kunung'unika, wanaanza kusema watu, wanaanza kufanya hivi, wakati kuna siri ambayo Mungu anaitenda kwa ajili ya kukuinua, kukubariki, kukutuza, kukufikisha mahali ambapo hukutarajia. Anasema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, sio yale unayoyajua, yale ambayo yako sirini ambayo huwezi kuyajua, yeye anasema atakuonyesha. Haleluya! Kwa kuomba ni jambo la msingi na la muhimu sana. Ukisema njoo tuombe, alafu kuona watu, ujue kabisa una kazi kubwa ya kuomba hao watu wafunguliwe, maana wametekwa fahamu. Ukitekwa fahamu huwezi kuomba. Ukitekwa fahamu huwezi kuona umuhimu wa kumkimbilia Mungu. Ukitekwa fahamu huwezi kuumia kwa sababu hujazungumza na baba yako. Utaona ni hali ya kawaida. Lakini je, katika hali ya kawaida kabisa ya kibinadamu unaweza ukakaa bila kumsalimia baba yako wa kimwili kabisa, yupo, alafu uamke asubuhi hujamsalimia, uondoke uende kazini? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Labda kama mnatengeneza ugomvi, labda kama hujui nini maana ya mzazi, labda kama huyo baba huyo mama hajakuleta duniani, kwa maana mtoto haruhusiwi kugombana na mzazi. Mzazi amebeba baraka zetu katika mikono yake. Kuna watu ambao wanaweka chuki na wazazi, yaani anamwekea mzazi chuki. Mzazi hawekewi chuki. Kama wanasema wakubwa wakosei, mzazi sio mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, ujue kabisa ana sababu ya hapo alikofika. Pengine alikukemea, alikuwa na sababu ya kurekebisha. Pengine alikunenea maneno magumu, alikuwa na sababu ya kurekebisha. Huna sababu kabisa kumwekea mzazi wako kinyongo cha namna yeyote. Unapoteza uhai wako bila we kujua. Unakufa kabla hujafa. Unatengeneza jehanamu ukiwa duniani, maana ndiko ambako Mungu aliamuru baraka zetu zipite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu, kama mwanadamu tu hatuwezi kumfanyia hivyo, inakuwaje uamke uwe na amani kabisa ya kutembea siku nzima hujaongea na baba yako aliye mbinguni? Mchana ipite hujaongea na baba yako aliye mbinguni. Jioni hujaongea na baba yako aliye mbinguni. Umekula fungu la 10 la hela, toa basi fungu la 10 la maombi. Kwa sababu hata muda una fungu la 10 katika masaa 24 ya siku, unatakiwa utoe hapo masaa ya Mungu ya kumtolea fungu la 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajui. Unaweza ukamwona mtu anakuja anadeki hapa, unafikiri kwamba amekosea njia. No, ile ni fungu lake la 10 la muda. Tena kabisa mtu anayefanya kazi kanisani hataki kulipwa hata shilingi 10 kama ni Mkristo. Ukipokea ile hela umejiondolea thawabu yako, umejiondolea baraka yako, umebaki na hela ambayo itakusaidia. Lakini baraka ya Mungu italeta hela kama utatoa kama sadaka. Na tunatakiwa tuwafundishe vijana wetu walijue hilo. Maana siku hiyo nilizungumza na vijana fulani mtaa fulani, nikaambia haiwezekani mtaa una vijana, kanisa liko hivi. Ukweli wamepafanyia vizuri, kumependeza sana. Lakini baada ya kuja kuchunguza, ni mwenyekiti wa vijana akaniambia hamna kijana anakuja bila hela, kwa hiyo nimpalipa. No. Siwafundishe watoto wenu hivyo, wafundisheni kujitolea. Na ukisikia mtoto wako amelipa kwa sababu amefyeka hapo kanisani, mwambie arudishe ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Naweza usinielewe. Lakini ndiko baraka zinakoamriwa, ndiko baraka zinakotoka, ndiko mafanikio yanakotoka, na hakuna njia nyingine ya kutokung'ang'ania baraka kwa njia ya shukrani. Moyo wa shukrani pamoja na kunyenyekeza. Kunyenyekeza ni pamoja na kujitoa katika shughuli mbalimbali za Mungu. Haleluya. Bwana wetu inakimbia.